Hii kitu ni hatari sana uliokuwa unaibeba. Umeona? Unamuua mtoto wako mwenyewe. Unaona hirizi hii imeshonwa na ngozi. Imeshonwa, alafu nyuma ya huku ikawekwa kitu kama shanga. Na mtoto, hii ni moja. Ngoja nikutolea pili. Okota hiyo. Hiyo nimedondosha chini. Huku hii ni kama mti fulani uliotengenezwa, alafu huku ikachimbwa, alafu mairizi yakawekwa yale pale yamejazwa na mtoto akafungiwa. Unaona? Iko hapo nyingine? Kwa hiyo mtoto alikuwa amebeba irizi majini karibu 10. Hii hapa ni irizi kabisa iliyofungwa na ngozi. Leta hii. Hii hapa ni mbegu ya Wamasai wanaitwa lokoku. Inaitwaje hiyo kitu? Maboga. Hii ni mbegu yake, lakini ikachanganywa na mairizi, mtoto akafungiwa. Kwa hiyo ziko ngapi? Sema tatu. Nisaidie kushika. Mtoto anabebaga tu. Sasa njoo kwenye afya ya mtoto, nitolee iliyoko kiunoni. Hii imefungwa kwenye kiuno cha mtoto. Unaona maisha ya mganga, akafunga maisha ya mtoto hapa hapa, akaitengeneza tu shanga wake vizuri, mtoto akamweka hapa. Alafu unatembea na kafara, ulishamtoa, alishatolewa. Unaona, mtoto haongezekaji, ni wa kuugua asubuhi, mchana na usiku. Sasa angalia afya ya mtoto, mama, angalia huko. Angalia afya ya mtoto aliyekuwa anaishi na majini yale yote, lakini mganga anakuambia nimemtengeneza mtoto, kumbe amemtoa mtoto kafara. Unaona kwenye miguu ya mtoto zimevimba. Unaona imevimba mtoto, na mama anatembea tu, anambeba mtoto na mairizi yake yote. Shetani ni roho inayodanganya. Mama, umetoka wapi? Umetoka Mang'ola. Umetoka Mang'ola. Kwa nini wewe hujavalishwa haya mairizi ambaye mtoto amevalishwa? Haya. Baba, ninaomba masamaha kwa ajili ya wazazi wake na tubu. Lakini leo mtoto huyu namleta mikononi mwako. Naomba afya, uzima, ushindi kwa mtoto katika Kristo Yesu. Amen. Hebu mshushe mtoto.